Fungua nami katika kitabu. Natamani sana kabla tuweze kusoma Injili ya Yesu Kristo, kabla tusome Injili ya Yesu Kristo, natamani sana nipitishe tangazo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangazo moja. Jamani, mimi husema ya kwamba Yesu ndiye unipatia ratiba yake madhabahuni pake. Amen. Mimi yangu ni kusikia na kutii sauti ya Yesu Kristo, siwezi nikayafanya kwa mawazo yangu mimi. Amen. Mimi ni chombo tu Yesu Kristo hutumia kufikia watu wake. Amen. Jamani, natangaza kitu kimoja kabla nisonge na niende sana. Amen. Kuanzia wiki ijayo sitakuwa hapa madhabahuni. Wiki nzima nitakuwa kule nje nikimhubiri Yesu Kristo. Amenituma Korompoi na mahali ambapo kunaitwa Lucky Base. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo haya watu ya Kitengela, nitakuwa kule na crusade kwa siku 3 Korompoi na kwa siku 2 maeneo yanaitwa Lucky Base. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki nzima hii kuanzia siku ya Tuesday, Wednesday and Thursday niko Korompoi, na siku ya Friday and Saturday niko mahali inaitwa Lucky Base. Amen.
Amen.
Nikimhubiri Yesu Kristo tu sababu injili ni yake. Akaniambia kwamba mimi ni chombo chake. Amen.
Amen.
Akiniambia nenda mahali fulani, yangu ni kusikia na kutii na kwenda. Amen.
Amen.
Mimi hizo siku 3 kuanzia siku ya Tuesday, Wednesday, Thursday niko Korompoi hapa. Amen.
Amen.
Na nikimaliza hapo Thursday and Friday itakuwa mahali inaitwa Lucky Base, na siku ya Saturday, siku ya Sunday niko hapa na ibada, siku ya Saturday niko na kesha hapa, na siku ya Sunday niko na ibada hapa. Amen.
Amen.
Na siku ya Monday napumzika. Siku ya Tuesday ibada ya meza ya Bwana. Amen.
Amen.
Meza ya Bwana madhabahu ni pake, madhabahu haya iko hiyo siku ya Tuesday tarehe 8. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Meza ya Bwana wiki ijayo. Na karibisheni sana watu wa Mungu wote tu. Amen.
Amen.
Wacha niuseme hayo na nifikie hapo tu. Kwa siku 5. In fact ni siku ya Tuesday. Siku ya Tuesday. Tuko tarehe ngapi? Angalia kalenda haraka.
Leo ni 28.
Angalia kalenda haraka. Mimi nikiangalia hivi naona date 8. Itakuwa ni Wednesday. It is a 5-day Holy Communion service. 5-day Holy Communion service. Huyu msichana acha kulala kwa madhabahu. Acha kulala kwa madhabahu. Amen. Hiyo roho inakufanya ulale na usinzie, jamani, sikuachilia tu. Amen.
Amen.
Tap tap. Wednesday.
Itakuwa Wednesday tarehe 8 Wednesday.
Tarehe 8. Tarehe 8 mpaka Tuesday ni Wednesday. Wednesday. Tarehe 8. Mama si. Kalenda ile. Kalenda.
Tuesday on 14th.
Tuesday hiyo ni 8.
Inaanza tarehe 8 mpaka Sunday.
Sunday.
Sunday ni tarehe 12.
Sorry, tarehe 8 itakuwa lini?
Tarehe 8 ni Wednesday.
Tuesday, Wednesday. Yes. Ni siku 5. Amen.
Amen.
Siku 5 za meza ya Bwana. Amen.
Amen.
Mimi nikifunga macho naona Yesu akiniandikia 8th of October. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sikuwa najua ni Wednesday au ni Tuesday. Mimi niko mbele sana. Amen.
Amen.
Kuanzia tarehe 8 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 12 mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya Sunday. Amen.
Amen.
Akaniambia ni siku 5 nifanye hapa. Amen.
Amen.
Si tumeifanya hapa hiyo ibada ya meza ya Bwana, na mtu akakuja kama amesha lemaa akawacha zile vyuma hapa. Amen. Kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hapa tu. Wewe uliye mlemavu toka uliko kuanzia siku ya Wednesday tarehe 8 mpaka siku ya Sunday tarehe 12 mwezi huu, ni ile wiki ingine ya mbele. Amen.
Amen.
Kila siku kuanzia saa 5. Amen.
Amen.
Niko hapa. Mimi yangu ni kuandaa ule mkate na ile divai ambayo mnasema ni divai. Mimi huwa sioni divai, naona damu iliyo hai. Amen.
Amen.
Na hiyo ndio huwa inaunganisha, ukitumia inaenda moja kwa moja inaunganisha mifupa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu na huo mwili wa Yesu Kristo kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 ni kwa siku 5. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Siku 5 Hiyo damu ya Yesu Kristo na huo mwili wa Yesu Kristo, jamani, utawacha vyuma hapa na utaenda. Utapona kansa na utaenda ukiwa na uzima. Utasahau madawa na utaenda ukiwa uhai umeingia ndani yako moja kwa moja. Amen.
Amen.
Watoto wako kuja hapa, tumia, wataje, walete hapa wao watumie vile vile. Amen. Wataje. Mwingine akasema alikuja na akaiba. Hakuiba, aliiba, alisema aliiba. Akachukua akapelekea mtoto wake na alikuwa anavuta bangi. Amen. Na si mtoto mkubwa, mdogo, mtu ambaye ako 20 what? 28 years, ambaye anavuta bangi, akaenda akampelekea akatumia. Jamani, akaacha bangi.
Amen.
Kwa hivyo toka uliko, njoo tumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ufunguliwe. Siku 5, 8 mpaka tarehe 12, kwa siku 5. Ile wiki ya mbele, hii wiki ya kesho nitakuwa nje. Amen. Wiki nyingine Yesu Kristo akaipanga ibada zake kwenye madhabahu haya. Uliye na magonjwa jamani, toka uliko, choka na magonjwa yako tu. Amen. Choka na magonjwa yako, fika hapa, tumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo upone. Jamani, uishi. Amen. Wewe uende zako tu ukafanikiwe, usiye na kazi njoo, tumia, enda kazini. Amen. Uliyekataliwa njoo kuja tumia, sikudanganya, utapata kibali. Utaenda na kibali cha Yesu Kristo kupitia kwa damu yake na mwili wake. Ambaye unajua mtu ako na ulemavu wa ububu ama ulemavu wa sikio kuwa deaf. Amen. Unajua mtu ambaye ako na upofu wa macho, mtoe huko aliko, mulete ama mwelekeze, msaidie mtu. Jamani, mimi kabla nikuwe vile nilivyo, nilijua New Life, mimi nilielekezwa na mtu. Amen. Na nikabadilishwa hivyo na Yesu. Saidia mtu mahali, umsaidie yeye. Wewe sikudanganyi, Mungu atakubariki tu. Amen. Unajua mtu ambaye ako na shida za kichaa ama akili ambayo haiko sawa, wazimu. Amen. Kama unajua mtu ako na hiyo hali, ako na matatizo, jamani, mwelekeze afike kwenye madhabahu haya, afunguliwe. Amen. Yesu wakati mmoja aliniambia, toka mwanangu, watu ambao wako na wazimu hawakufikii. Toka, enda Mathari National Hospital. Nikatoka na nikaenda Mathari. Watu walipona Mathari, wazimu. Amen. Jamani sikia. Siku ingine Mungu akaniambia, nilikuwa natamani watu nione wakitembea waache vyuma. Amen. Akaniambia, enda mwanangu, Kenyatta National Hospital, ward number 6. Sikuwa najua, sikuwa nishaikanyanga huko. Amen. Na Yesu aliponiambia niende, nilipofika tu ward number 6 niliona ni vyuma. Watu ambao wamevunjika wanaishi hapo. Hiyo ndio ward ya watu wamevunjika. Spinal cord, mifupa. Amen. Vyuma viko hapo. Watu walitembea Kenyatta. Na nikafukuzwa Kenyatta sababu hiyo. Amen. Kenyatta, watchman wa Kenyatta, nyinyi security walinifukuza sababu watu walitembea. Lakini si watu walitembea. Yesu ni mzuri. Watoke pia Kenyatta wakuja hapo waache vyuma hapa. Mimi nataka vyuma vingi. Niko na vyuma mbili. Na mwingine akakuja kama alikuwa mguu ilikuwa sijui imefanya nini, amefungua ile kitu. Akawacha hapa akatumia damu Yesu. Si pia ilikuwa damu Yesu? Ile kitu ilikuwa wakati wa damu Yesu ile. Akawacha hapa na akatupa hapo na akaenda nyumbani. Amen. Hivyo hivyo tu. Uliye na mavidonda ambavyo haziponi, vidonda, vidonda. Amen. Njoo hapa, vitakaushwa na damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, na utaenda salama nyumbani ukiwa na uzima. Amen. Uliye na kansa, toka ulikosikia. Kansa ni ugonjwa wa mauti, na kazi ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ni kuondoa mauti. Ukiweka ndani yako, iweke huo uhai ulio ndani yake. Yesu ana mauti, Yesu ana kansa, Yesu ana ndoto mbaya. Wewe kwa nini unateseka? Si utoke huko na hiyo kansa, wewe fika. Kazi yako ni moja tu, kutumia hiyo damu, hiyo kikombe na kumega ule mwili wake. Nyinyi mnaonanga mkate, mimi huona nyama, nyama, sababu mimi hunenea hiyo. Amen. Huona ni nyama ya Yesu. Mwili wa Yesu hauna magonjwa. Hivyo ndio hiyo mwili wa Yesu Kristo ukiweka ndani yako, wakati unatumia, inaendaga kuweka uhai na inaondoa hiyo mauti. Amen. Uvimbe unayeyuka hapa. Fibroids ziliponea hapa. Amen. Fibroids. Wewe unaenda hospitali kila siku na magonjwa ya mauti hayaponi. Amen. Mwishowe ni mauti, wewe unazikwa. Inaitwa magonjwa ya mauti. Ni dawa kila siku, pressure. Wewe ni mtu wa dawa kila siku. Usipomeza hiyo dawa, pressure inapanda. Ama inashuka, wewe inapanda. Amen.
Sikia, wewe usipomeza hiyo dawa na mimi situmii hizo dawa na niko na uzima, si mimi ukuje nikugawia basi huo uhai, wewe uishi pia vile vile. Amen.
Amen.
Sigojeki, ukweli ndio hiyo. Na mimi husema hivi, niko wazi kabisa, niko wazi kabisa. Njoo nichunguze vizuri sana ujue kama nilitumia dawa lini mwisho. Amen. Nimesahau hata na bei ya, sijui hata sura ya karatasi ya Panadol inakaaje, sijui miaka. Na mimi nilikuwa mtumwa wa magonjwa, ilikuwa ni mimi. Amen. Leo hii niko na uzima. Leo hii ambao wameshafanyika wana kwa hii madhabahu hawangojeki for free. Waliwacha kungojeka. Kwa nini? Iko hai. Iko uhai ulio ndani yangu. Wakati ninanena naachilia huo uhai kwenu moja kwa moja. Amen. Vile watu wanasahau kwenda kwenye malango ya mahospitalini, na wewe pia sahau. Choka na hiyo hali yako ya kukaa ukichekelewa kwa sababu unatembea na catheter, mfuko fulani hapa ya mkojo. Si uchoke na hiyo, niletee hapa. Amen. Toka hapo, niletee. Tumia damu ya Yesu Kristo, niachie hiyo kitu hapa. Enda ukiwa na uzima na uhai na madawa, ikuwe historia kwako. Kuna kitu Yesu Kristo alifanya Kenyatta mpaka leo hii siwezi kosa kusema. Napenda kusema. Amen. Alituma Kenyatta siku moja akaniambia, enda Kenyatta ward number 3. Sikuwa najua ni watoto. Mimi ukweli ni kwamba ndio niingie Kenyatta, niliingia kama nimetumwa na Yesu Kristo mwaka uliopita. Amen. Nilikuwa sijaingia hospitali. Sijaingia. Lakini Yesu alikuwa ananiambia enda ward hii. Utapata watu wanakaa hivi. Ananionyesha wote. Amen. Na aliponiambia enda Kenyatta ward number 3, akaniambia enda Kenyatta ni kwa watoto. Nikaamuka nikaenda Kenyatta. Nilipofika pale chini niliuliza ule askari. Nilikuwa nimevaa nguo nyingine ya white. Amen. Mimi vazi zangu jamani, niko na vazi namba ngapi? Na ingine inakuja. Amen. Hizi vazi Mungu ndio unipatia. Ukweli ndio hiyo. Ni ukweli. Wewe ushaona wapi mtu wa New Life anavaa kitu kama hiyo? Hakuna. Lakini kama iko. Kama iko. Lakini kama yakuna. Mungu ndiye unipa. Amen. Nilikuwa na vazi nyingine hapo ya white cotton wakati huo. Na mshipi. Nilikuwa na robe hapa ya red. Kitu kama hii ni yangu hii. Hii si ya Wakithomo. Hii ni Yesu alinipatia, itokangi hapo. Amen. Hii utanikosa, ni yangu ni hii na siwekangi hiyo kitu smart kama ile. Si Yesu hajanipatia hiyo, yangu ni hiyo. Amen. Sikia, akaniambia kwamba enda Kenyatta ward number 3. Mimi nikatoka na nikaenda. Nikauliza soja pale chini. Akaniuliza, "Wewe unaenda kuomba?" Nikamwambia, jamani, kwani ni vibaya kuomba? Akaniambia hivi, haturuhusu watu waombe. Nikamwambia fanya hivi ndugu yangu, nimetumwa na Mungu ward number 3. Mbona si nimekuambia 3, mbona sijakwambia 10 ama hizo zingine, sababu sizijui. Akaniambia hivi, walikuwa wawili, kulikuwa na mwanamke na mama. Yule mama akakataa niende, akakataa. Na hapo hapo ninaongea na wao, niko na Yesu hapo. Yesu nikamwambia, ndio hii, huyu mtu si atoke hapa. Ule mtu alifutwa kazi hivyo. Amen. Hivyo ndio alipoteza kazi, lakini mimi sikujua kwa sababu sikuwa kwa nini unakataa Yesu aende afanye kazi yake, aponye watu wake. Amen. Mimi nikamwambia hivi, nilisema ndani ya roho yangu tu nikasema, huyu mtu si Yesu, huyu mtu si atoke hapa. Na mimi nikaendelea tu nikaongea nao mpaka wakaniitia supervisor wao wa security akakuja na akaniruhusu akaniambia, enda, dakika hata zimeisha. Nakupatia 30 minutes. 30 minutes kwangu ni nyingi sana. Nyingi sana. Amen. 30 minutes kupatia watu uhai wa Yesu Kristo. Nyingi sana. Mimi nikaenda na mwanga saa hiyo unang'aa mbele yangu zaidi ya jua, kitu ambacho huwezi ukakitazama kwa macho. Mwanga ukanielekeza, nikaenda nikapata ward number 3 nikafika. Nilipofika nikaona watoto wakicheza. Waliponiona nikawaita. Kamoja kakakuja mbio kakanisalimia. Kako na kansa ya figo, amen. Figo ndio kidney, si ndio? Alikuwa na kansa ya figo. Kakanisalimia, nikamwambia uko na nani? Kakaniambia niko na mama. Akaenda akanitia mamake. Kunitia mamake, mimi nikanenea, nikashika mtoto na nikamnenea uhai. Nikatoka hapo moja kwa moja nafuata ule mwangaza. Hiyo ilikuwa ni number 3, ward number 3D. Amen. Mwanga nikauona unaelekea 3C na umeingia ndani na unasonga. Nikafuata huo mwangaza. Amen. Ni Yesu Kristo ananielekeza pale, anapenda yeye. Akaenda akanielekeza mpaka mahali kwa room. Amen. Nilipoingia hapo Vitanda vinavyokuwa zimepangwa hivi na zingine katikati na zingine mwisho. Mimi nikaona nimeingia kwa mlango, lakini kitanda cha katikati kule mwisho kule, laini ya katikati ndio kinawaka. Amen. Hapo nikaenda hadi hapo. Nilipofika hapo nilipata mtoto amekaa ni kama hayuko, ni kama ashakufa. Amen. Na mamake hayuko. Nikauliza wengine, mama yeye mtoto wako? Wakaniambia ametoka. Nikamwambia hivi, namngoja. Sitoki hapo. Hapo ndio Yesu Kristo amenituma. Amen. Siwezi nikatoka hapo. Niliposimama ngoja dakika kidogo akakuja. Nikamuuliza hivi, mtoto wako alikuwa na pipes kila mahali. Kuna pipe, kuna pipe, pipe kila mahali, na huku ni pipe. Kila pipe zimejaa kila mahali. Katoto kadogo kalikuwa kanaelekea mwaka moja. Na vile mtoto anangorota tu, nikamuuliza hivi. Nikakuja, mama alikuwa ni msichana mdogo. Ndio alikuwa amezaa tu katoto kake ka kwanza hapo. Nikamuuliza mama, nini kinasababisha mtoto anatoa hiyo sauti? Akaniambia hivi, mtoto wake ako na shimo kwa moyo. Amen. Si mimi nishaona shimo lakini sitaki kuanza, ni yeye aanze. Amen. Akaniambia kwamba ako na shimo na hawezi akafanyiwa operation kwa sababu ni mgonjwa. Lazima apone, anatibiwa kwanza, akishapona ndiye apelekwe kwa theater akafungwe shimo. Na nikamwambia hivi, dadangu, utaniruhusu nimnenee mtoto wako uhai? Akaniambia ni sawa. Mtoto nilipowekelea mkono wangu kwa kifua chake, kwa sababu ilikuwa ni pipes tupu zimepita huku pipes, Yesu niliona amefunga shimo kwa moyo. Amen. Na mimi nikaenda zangu na nikamwambia mtoto wako Yesu amempa uhai, atapona na utaenda nyumbani. Na nikatoka nikaombea wale wengine na nikaenda. Sikutumwa na Yesu Kristo Kenyatta hiyo siku. Hiyo wiki. Akanituma Mathari. Nikatoka Mathari usiku 4 akanituma Mama Lucy. Nikatoka Mama Lucy akaniambia pitia Kenyatta ward 3, ona ule mtoto. Nilipofika tu kwa hiyo nilipopita wale ile security pale ward 3, mama mwingine aliniona akakuja mbio. Ulienda wapi? Sikumbuki sasa, unajua mimi nimeona wagonjwa wengi sasa sikumbuki huyu nilimwambia nini na huyu ni nini. Amen. Akaniambia hivi, kwa nini hujakuja kuombea watoto wetu? Nikamwambia hivi sasa natoka Mama Lucy, nimetumwa na Yesu huko. Sijitumii, sijipeleki nipendavyo. Pale naelekezwa ndio ninaenda. Amen. Nikaenda na nikaenda moja kwa moja kwa ule mtoto ambaye Yesu Kristo aliniambia pitia ule mtoto. Nikapata mamake nilipofika tu hivi wamama wakaniona. Wote walisema pastor ameingia. Sasa nimeanza kuitwa pastor. Sikia. Wakaniuliza hivi, ulienda wapi? Nikamwambia ndio huyu nimekuja. Ule mama alikuwa anaosha vyombo hapo nje, hiyo bakuli ya mtoto. Nikachungulia kitanda cha mtoto, simuoni. Nikauliza ule mwenye nilikuwa nimewacha. Niliwacha mtoto fulani hapo. Akaniambia, ule ulimwambia ndio ule pale kwa dirisha, amehamishwa amepelekwa kule. Mtoto anacheza. Ana pipes anacheza. Nikaangalia tu hivi. Yesu akaniambia, tik. Amen. Niliona alifunga shimo. Nilipongojea kidogo mamake akaingia. Akaniambia, kwa nini hukuniachia namba? Nikamwambia siwezi kukuachia namba yangu. Nikikuachia namba utanipigia na mimi niko kwa mfungo nafanya huduma, sitashika. Amen. Ule mtoto akaniambia, ule mama akachomoa zile bahasha za Kenyatta kubwa zinakaanga orange. Amepanga hapo ngapi? 3. Akaniambia hivi, angalia hii ya kwanza. Nikamwambia mama, natamani nizidi kuombea watu juu ya masaa. Niambie. Akaniambia, mtoto wangu amefanyiwa scan, aende akafanyiwa operation alipopona, lakini hawaoni shimo. Amen. Nikamwambia haya basi, Yesu aliponya mtoto wako tangu ile siku niliwekelea mtoto wako mkono, alifunga shimo. Akaniambia hivi, daktari amekataa hiyo ripoti, akasema apigwe scan nyingine. Amen. Akanitolea scan number 2, bahasha nyingine. Kweli nikaangalia. Amen. Haionekani shimo.
Amen.
Akaniambia hivi, daktari ambaye ukweli ule mkubwa ndiye aliona na akaandika ni afanyiwe operation, afanyiwe surgery, afunikwe akiwa bado mdogo shimo. Amen. Ya moyo. Ya kwanza alikataa, ya pili amekataa, amesema ya tatu ndio hii ipigwe, apelekewe, asome yeye. Amen.
Na ikapigwa na amepelekewa na amesoma jana na amesema haoni shimo. Amemwangalia akamuuliza, ulifanyia mtoto nini? Amen. Si Yesu ndiye anafunga shimo. Uliye na matatizo ya roho, moyo ambao umefura, moyo ulio na shimo, si utoke huko ukuje Yesu Kristo akufunge hiyo shimo, afanye moyo huo sawa. Amen. Akupe uhai. Hapo ndipo nilijua mtoto anaitwa Gabriela. Siku hiyo nikusoma kwa hiyo nini, nikajua anaitwa Gabriela. Na Gabriela nikamuuliza mamake, mbona uko hapa Kenyatta kama Yesu Kristo aliponya mwanao? Skani zote tatu zinasema haionekani. Akaniambia hivi, anangojea social worker washughulikie kesho asubuhi, ameshapewa discharge aende nyumbani. Na wewe pia toka huko joo, pia uende upewe discharge na Yesu Kristo ya uhai. Amen. Tumia damu yake na mwili wake. Wakati wa damu Yesu Kristo mimi siombei watu kwa mkono wangu, sishiki watu. Amen. Siwezi. Na mimi nikasema sio rahisi nishike watu. Si mnaona? Si rahisi. Amen. Wakati Yesu atanielekeza, waokelee hii, wapatie hii. Sababu leo nafaa kuwapatia kitu kipya. Wakati ananielekeza ndio huwa naona anatembea hapa. Kama sivyo, Yesu Kristo anaponya watu wake mwenyewe hapa tu. Hapa tu mwenyewe. Si ndiye anatembea hapa, si madhabahu yake. Si mimi, ni yeye. Toka uliko na matatizo yako na magonjwa yako yalete hapa. Mimi kazi yangu ni nzuri sana na ni rahisi sana, kwa sababu ni Yesu anatamani kukombolewa kwako, kupona kwako. Wazimu niletee, magonjwa ya moyo niletee, magonjwa ya HIV yalete hapa, ni magonjwa ya mauti. Amen. Tumia ile damu ya Yesu Kristo iingie iue virusi vya HIV, iingie iue chembe chembe za kansa, iingie yeishe uvimbe, iingie iponye fibroids, iingie ondoe utasa, uende upate watoto. Amen. Madhabahu iko na watoto jamani, iko na watoto ambao wewe ni tasa, unahangaika, una utasa wako na unatumia madawa na unaona gynecologist kila siku na kila wakati, na ni fedha na ni fedha, na mwisho sikudanganya, hauwezi kupata mtoto. Watoto ni roho. Amen. Njoo nikupe watoto uende upate, nikupe roho ya watoto, utaenda uzae tu. Amen. Toka uliko, fika uliye na matatizo kuanzia tarehe 8, damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ufunguliwe na Yesu Kristo na upone. Haleluya. Amen. Hiyo clip ile.